Inawezekana umekuja kwenye ibada una moyoni mwako unasema hata Mungu simtaki, kwa sababu kuna vitu umepitia vibaya. Inawezekana umekata tamaa kabisa, unasema sasa hata kanisani ngoja niende tu nikawasikilize, kwa sababu kuna kuimba na kucheza. Mwanadamu yote anapita mateso. Mwanadamu yote ana malalamiko moyoni kwamba kwa nini mbona fulani amefanikiwa mimi sijafanikiwa. Nini nimsikize? Unataka nini kwa Mungu? Nilikwambia mwanzo wa mwaka unapoanza, mwambie Mungu nataka vitu saba hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mwaka 2025. Anasema viandike. Viandike, viandike, viandike. Kwa nini unaandika? Ili unakuja kanisani kila siku, kila Jumapili, umkumbushe Mungu, mbona niliomba hiki Baba? Naomba unisaidie. Mbona niliomba hiki Bwana? Usipoandika utasahau kwa utakapokaa ndani ya miezi mitatu utashangaa unaanza kupiga tiki. Hili limekuja Bwana. Hili limekuja Bwana. Hili limefanyika Bwana. Ndivyo tunapoishi katika kumtegemea Mungu. Hili nalo limefanyika. Unafika mwisho wa mwaka unasema Mungu nakushukuru. Tunaposema kuna ibada ya shukrani unakuja na unacheka cheka. Lakini kama hujaandika utakuja kushangilia nini? Hujui hata kama umefanikiwa hujafanikiwa. Mwaka umeisha mpaka Desemba huko vile vile.